Bosi wako anaonekana kama mtu ambaye sasa hivi mahusiano anamchanganya sana. Yaani penzi la Kajala lile linamuendesha vibaya mno. Amesema na Ramadhani hii asipoangalia anaweza asifunge pia. Jana niona pia ameshika machupa ya pombe, anasema shetani anamchanganya. Unaizungumzaje situation alikuwa nayo Harmonize kwa sasa?
Pia hata mimi niliona hiyo situation ya kushika machupa pale ni nyumbani kwake. Ile ni sehemu ya bar ambayo aliitengeneza hivyo. Ile ni bar, unajua bar. Kwa hiyo bar lazima kutoka kuna pombe nini. Yeye ni mtu ambaye wanakuja wageni wengi tofauti tofauti, na kila mgeni ana kinywaji chake ambacho anatumia. Kwa hiyo kununua pombe kuweka kwake ni sawa, hata kama yeye hatumii, lakini anafanya tu kwa sababu ya wageni wake watakaokuja. Na pia kwenye swala zima la mahusiano mimi siwezi kuingilia, ila tu ninaona kwamba kama mwanaume mwenzangu, kama bosi wangu, kama binadamu mwenzangu pia ni swala ambalo sasa hivi lina stress, na pia anahitaji sana au anapambana sana kurudisha penzi lake la awali. Kwa hiyo mimi binafsi pia namuombea aweze kufanikiwa kwa hilo, na hata pia mama yetu akiwa anaona hivi vitu, na nadhani pia anaona, au hata kama yaoni, kuna watu wake kadhaa kadhaa wanaona, basi wamfikishie.
Nyinyi kama Konde Gang mmejipanga labda kwenda kumuombea msamaha hivi kwa Kajala?
Hivyo ni vitu personal vya mtu, lakini unapopata nafasi kama hivyo umeniuliza, kwa hiyo ndio ninakwambia sasa kitu changu cha moyoni mwangu. Kwa hiyo nakwambia tu kama yeye anaona hivi vitu au anaona hii situation ambayo mtu anapitia, basi ajaribu pia kuangalia kiupana zaidi, kwa sababu yeye pia binadamu na kila binadamu anakosea pia. Kwa hiyo ajaribu kuangalia alipokosea, kwa sababu jamaa anaomba msamaha. Isitoshe Harmonize ni mbona ni msanii mkubwa, star, ana kila kitu, why anaomba msamaha?
Kajala tu ndoana sasa.
Lakini yeye mwamba anaomba msamaha tena kwenye kadamnasi ya watu. Harmonize ana followers wengi, anapopost pale vitu vyake vina value, watu wengi wanaona wa nchi mbalimbali. Kwa hiyo akiwa kama binadamu mwenye moyo pia aangalie binadamu mwenzake anavoteseka juu yake.